Hata pesa ya shamba hukupewa, juu shamba ilikuwa yako.
Mimi sikupewa chochote, sikupewa chochote. Na zaidi ya yote, zile ng'ombe zilitolewa na James kwa boma.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya wiki moja zikaletwa kama mahari. Baada ya wiki Akinyi aliuza na hata shilingi moja hakunipatia.
Wa?
Akinyi amenifikisha mwisho.
Aliuza zile ng'ombe uliletewa na James.
Aliuza, hakuna ng'ombe kwa boma. Pesa alizipenda mpaka akiwa shuleni alizipenda, mpaka school fees nilikuwa nikimpa.
Mm.
Anafanyia mambo mengine. Mimi niliishi kupeleka pesa mimi mwenyewe shuleni.
Ai. We.
Zile za kumpatia hivi hivi.
Mm.
Ah, ilikuwa ni bahati bahati ikifika.
Mm.
We.
Kwa boma sisi wote tunaogopa Akinyi mpaka wale wazee wale hata majirani.
Mm.
Akinyi tunamuogopa sana.
Yaani mam, unalima kwa shamba na mtoto wako ako na mamilioni pesa. Hmm? Hey, hii ni aibu.
Mimi hata kufua ninafulia watu nguo ndio niweze kujilisha. Niweze kujisuna. Unaona kwa nyumba niko tu peke yangu.
Mm.
Na ndio hivyo.
So anakuja kwako ana drive lakini nakuachia 200. Pole sana. Naona umeenda through a lot na Akinyi.
A lot, a lot. Akinyi ashai ni threaten kuniua.
Mm.
Sasa namuogopa sana.
Mm.
Kukimbiza kwa sababu ya kufuatilizia mambo ya maploti zenye ameuza za babake
Kukua kwa nini?
Mm.
Oh.
na mashamba zile niliachiwa. Na pia hii pressure yangu na control sana kulingana na madaktari. Wananiambia ilitokana na Akinyi na nijiepushane sana na mambo za Akinyi.
Mm.
Ndio zinanimaliza mimi.
Hii time yote unaweza acha nilale na mamangu na uniambie anything.
Wakati alikuwa anakutumia pesa ulikuwa unaniambia anything?
Bro, bro, wacha mambo mingi.
And yet you came with people here wanna to record seriously. Juu ya kuniambia hii ujinga. So this was your plan, right?
Hello guys, manzo welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys. So guys, leo unajua tumetafuta mama ya Akinyi. Unajua pia hizi vitu zote zenye zinaendelea, tuliona ni vizuri pia mzazi wake ajue. Ndio hatua ikichukuliwa, ni Naomi alisema kuna hatua anataka kuchukua ndio at least mzazi asikuje kusema huko anajua. So uko aje?
Niko poa.
Uko poa?
Nashukuru Mungu.
Mm.
Yeah.
Ah, hiyo ni vizuri. Waje Naomi?
Mimi niko poa.
Mm.
Nilisema nitafutiwe mama Akinyi.
Mm.
Ndio nimefurahi nimemwona amefika. She looks like an obedient lady.
Mm. Hapo Frank uko aje?
Niko fiti.
Uko fiti?
Tumekuja na mama hapa.
Mm.
Ameniambia kuna mtu analetwa tusikie mambo yake sasa ndio nikakuja na yeye.
Sawa. So wewe ndio mama Akinyi?
Yeah, mimi ndio mamake Akinyi.
Mm.
Yeah.
Unajua Akinyi ameolewa?
Akinyi mimi najua ameolewa.
Mm.
Mm.
Unajua bwanake?
Yeah.
Ako na mabwana ngapi ama ni mmoja unajua?
Mimi najua kuna bwana mmoja na kuna watoto wawili na huyo bwanake.
Mm. Mm.
Na huyo bwanake ndiye aliniletea ng'ombe kama mahari.
Mm. Mm.
Yeah.
Oh.
Mm.
Sasa so kuna kitu Naomi alikuwa anataka kukuambia.
Mm-hmm.
Nataka muongee na yeye na pia umjue. Muhimu ona mahali?
Hapana, sijai muona.
Na ule muhimu ona?
Yeah, nishaimuona kwa Akinyi ambapo Akinyi aliniambia yeye ndiye anamlea.
Eh. Eh.
Alikuwa na, okay, Akinyi alikuwa anaishi kwao na Akinyi alikuwa anamlea.
Mm.
Alikuwa ya kijakazi wao.
Oh, so alikuwa analea huyu.
Yes. Yes, hivyo ndio mimi najua.
Alikuwa ameajiriwa kwa kulea huyu.
Ameajiriwa kumlea.
Eh.
Kaniambia mamake yuko Amerika.
Eh.
Yeah.
Haya basi, so kuna kitu hujaambiwa hapo na nataka sasa leo uambiwe kenye inaendelea, sawa?
Sawa sawa.
Haya, sasa mueleze.
Okay.
Sasa unasema Akinyi alikwambia alikuwa anamlea Frank.
Mm. Yes.
Sasa mimi ndiye mamake Frank.
Wow.
Na nataka ujue hakuna kumwajiri, nilikuwa nimemwajiri.
Mm.
Alikuwa ameoleka pale.
Kuoleka?
Alikuwa ameoleka. Wewe unajua bwana mgani? Kwa sababu yule ambaye alimuoa ambaye ni babake mtoto wangu anaitwa Mwangi. Lakini of late kumekuwa na mambo mengi. Sasa wewe unasema mwenye alikuletea ng'ombe ni huyo James ndiye alikuja, si ndio?
Yeah, James ndiye alileta ng'ombe.
Mwangi haumjui.
Mwangi simjui, hata sijawahi muona.
Mwangi ndiye alimuoa na Mwangi ndiye babake Frank.
Hey, Akinyi mwanangu.
Mm.
Na kwa hiyo hiyo nyumba bado amekuja akapata watoto wawili ambapo ni wa nani?
Aha.
Ni wa James, lakini Mwangi alikuwa hajui. Ona vile mtoto wako sijui umemlea aje, sielewi.
Hey, Akinyi nyathina.
Mm.
Hey. Ah.
Sasa mam, nataka uelewe ya kwamba mtoto wako ana ukora nyingi sana, ambapo amecon mtoto wangu.
Uh-huh. Hey.
Nilikuwa namtumia pesa na alikuwa hataki nijue mtoto wangu.
Mm.
So kuna mambo ambayo yalihappen na haikunifurahisha kama mzazi, na ni mambo ya aibu kwa sababu sikuwa najua mtoto wangu
Mambo gani tena? Mm.
Mam, si lazima tuongelelee hiyo hapa saa hii.
ni mtoto wangu.
Hiyo ilishapita.
Yani kitu ya aibu ni unnecessary. So sikujua, lakini finally nilimeet na saizi we have a good relationship with him na Akinyi amecon bwanangu pesa nyingi sana, ambapo nikimtumia alikuwa anapatia babake kwa sababu unaona alikuwa haishi vizuri. So akimpatia, anampatia ndio aweze kujisaidia na hizo pesa, kununua ploti, kujenga, lakini yote unaona mtoto wako ndiye amekuwa akiiba hizi pesa. So hata ile shamba yenye nilikuja kujua kumbe ni yenu, alikuwa amedanganya ameinunua. Unaona? Ameinunua sehemu nyingine kumbe ni yako. Sikujua. Ambapo ni mimi sasa na hold your title deed ya hiyo shamba.
Aya Akinyi.
Kuna shamba ilinunuliwa kwako?
Kuna shamba ilinunuliwa kwangu na ikaandikwa jina ya Milly. Lakini hata hizo pesa mimi huwa sisaidiwi na Akinyi kabisa. Anisaidii, hanipatii chochote. Mimi nateseka sana.
Akinyi ana pesa sana, how comes akusaidii?
Mimi nakwambia mimi ni jasho yangu ndio ninakula. Akinyi hanipi chochote, hanisaidii na chochote. Amekuwa msichana kichwa ngumu, hanisikii kama mzazi. Yaani Akinyi mtafanya tu vile mnavyotaka na yeye, manake amenifikisha mwisho. Mimi hata saa hizi tunavyoongea, pressure imepanda juu, iko juu sana kwa sababu ya Akinyi.
Pole.
Nikuulize Mama Akinyi, hata pesa ya shamba hukupewa?
Pole.
Juu shamba ilikuwa yako.
Mimi sikupewa chochote. Na zaidi ya yote, zile ng'ombe zilitolewa na James kwa boma. Baada ya wiki moja zikaletwa kama mahari. Baada ya wiki Akinyi aliuza na hata shilingi moja hakunipatia.
Wa?
Akinyi amenifikisha mwisho.
Aliuza zile ng'ombe uliletewa na James.
Aliuza, hakuna ng'ombe kwa boma.
Alikwambia mpeleka wapi akiuza ama hata alichukua tu?
Huwa hanisikii, si nishawaelezea, huwa hanisikii. Nikiongea hata saa zingine utaka kunipiga. Sasa mimi huwa nakaa mbali sana na yeye.
We?
Tukiongea na yeye asinirushie hata kitu ama asinigonge kama mzazi.
We?
Akinyi hanisikii. Kama mnaweza nisaidia tu aweze kubadilika, nitafurahi sana na nitashukuru.
Na sasa hata itakuwa ngumu mam kumbadilisha kwa sababu kuna wakati nimempatia punishment. Niko na mtu ambaye anaitwa daktari, anatumika na Mungu. Na kuna wakati alikuwa amekataa kabisa, anasema sikurudishi anything. Nyumba alikuwa amekatalia, amekataa na shamba, hakuna kitu yangu hata moja nataka kurudisha. Anataka tu nikae hivyo. Na hizo miaka zote nimeishi out of the country, sikuwa naenda tu kulala, unaona? Nilikuwa naenda kutengeneza pesa for a better future, unaona? Lakini aliwahi patiwa punishment, amewahi bweka. Akinyi ashaibweka kama mbwa. Akinyi ashaijikuna kutoka kwa kichwa mpaka kwa miguu. Ndio akakubali kurudisha title deed moja. Lakini unaona hata licha ya hiyo bado anakuwa kichwa ngumu. Hivyo tu unasema. So saa hizi mimi hata nataka kukwambia in case of anything, kwa sababu mahali tumepelekana, tunapelekana vibaya sana, na ni ukweli ana kichwa ngumu, hivyo unasema tu.
Sisi hata tulikuwa tunadhani wewe unaweza muongelesha atuletee mali yetu. Ndio kwa maana nimekuja hapa leo nikidhani hata wewe unaweza muongelesha.
Nilijua sasa, unajua kuna mahali mtu anafika unaona huu ni mzazi tu anaezana na yeye. At least akisikia sauti ya mzazi atarudi chini. Sasa kama hakusikii na kuna punishment hata na feel kumpatia, hata anashindwa kutaendaje sasa.
Sasa nyinyi hiyo punishment mnapaka kufanyia patia Akinyi. Mumpatie, mumpatie na mumpatie zaidi na zaidi. Angalau hata mimi nione kama anaweza badilika, akaweze kunisikiza kama mzazi. Hata kama mnaniambia Akinyi ako na waume wawili, jamani, na siyajui haya.
Si waume wawili tu mami. Si waume wawili. Bado huyu Mwangi alikuwa analala bado na ndugu yake.
Ah, Kinyi nyathina.
Amefanya vituko kwa hiyo nyumba mam, nikikwambia saizi hata pressure itapanda zaidi.
Msinipandishie pressure zaidi ya hapo. Mimi Akinyi nawaacha kwa mikono yenu. Kile mnataka kumfanyia, bora tu msimuondoe uhai wake kwa sababu ya watoto. Lakini punishment zingine zote mimi niwapatia ruhusa. Na kama kuna kitu chenyu chochote ako nacho, chochote kile anashikilia, tafadhali mimi msiniingize hapo, kwa sababu si nimewaambia huwa hanisaidii, hanipi chochote, sikuli hata shilingi ya Akinyi mimi. Chochote kile ako nacho chenyu mumuitishe vile mnavyojua, kama mtatumia serikali, kama mtatumia wezi, kama yeyote yule mtakayetumia, hata kama ni magondi wa mchape mtu, bora vitu vyenyu virudi. Mimi muniweke kando kabisa.
Sasa na akijapo akufe na umesema utaki auliwe.
Msimuue, msimuue tafadhali, hata tafadhali mumvunje mguu ama mkono. Angalau akose hata hiyo mkono yake mrefu ipungue kidogo. Ama hiyo mguu yake akae kwa boma atulie.
Miguu yake ni mrefu.
Ana mguu Akinyi hatulii mahali pamoja. Akitafuta hizi pesa. Ha. Mimi humsikia mara sijui nikimpigia simu hashiki, mara nikiambiwa na marafiki zake ako Dubai. Mara nasikia sijui ameenda sijui Saudi wapi, sijui anatafuta nini, sijui hakika, sijui mimi.
We?
Sijui na pesa za Akinyi mimi. Msidhani kuna pesa nakula za Akinyi. Mimi hapo siko. Tafadhali na waombeni. Mimi mniweke kando na hii kesi yenu na Akinyi. Sijui kama mmenielewa vizuri.
Kwa hivyo tuseme mam, ile shamba ni kama alikunyang'anya.
Ni kama nilinyang'anywa shamba langu jamani.
We?
Ni kama nilinyang'anywa, na unajua ile shamba Niliachwa pale.
Unajua mimi nilikuwa naichukua niuze, nipate pesa zangu back. Sasa kutaendaje? Juu sasa at this point hata nakuonea huruma, nashangaa niuze ama nikurejeshe.
Sasa shamba, mam, shamba haiwezi uzwa, pesa ndo irudishwe.
Sasa
Juu shamba iko kwa jina yao. Pesa hiyo shamba ndo irudishwe.
Kwa hivyo labda basi Akinyi arudishe hizo pesa ndio na mimi nikurudishie title deed, kwa sababu sikuwa nimeanza ile kutafuta mtu wa kuinunua tena.
So hizo ng'ombe zikiletwa ushago, ama babu ya Akinyi anakuanga kweli ama hayuko?
Babu ya Akinyi hayuko na babake pia tuliachana. Na hizo ng'ombe zilipoletwa, mi nilijua ni mahari nimeletewa na nikashukuru sana. Baada ya wiki moja zilipouzwa, nilishtuka nikashikwa na mshangao, lakini Akinyi hata nikimuongelesha jamani, kama ninavyowaelezea, Akinyi ni mtoto mbaya, ni mtundu, na si ati ameanza akiwa mtu mzima vile.
So
Tangu akiwa kasichana kadogo sana, kamenisumbua sana.
Uko na kijana?
Amenisumbua sana.
Uko na kijana?
Sina kijana. Niko tu na huyo msichana mwingine anaitwa Mili. Na Mili pia anakontroliwa na Akinyi, na nani na Akinyi. Yeah. Sasa ni kama Akinyi ametukalia sisi wote kwa hiyo boma.
Kwa hivyo tuseme ni kama Mili si mbaya hivyo tunamuona.
Mili si mbaya, anaharibiwa na Akinyi. Akinyi ndiye anamharibu. Mili ni mtoto mzuri sana. Yeye huwa ananisikiza, lakini Akinyi naye huwa anamdunga dunga. Anamwambia asikae karibu na mimi, asinisikize. Mama anakaa kiufalafala, mama anakaa kiushamba shamba. Sasa Akinyi anaonanga afadhali ajitenge, lakini anamheshimu kama mkubwa wake. Wakikaa naye anamsikiza, akimpoteza na mambo umepotezwa, anaona ni kweli hapa anapotezwa, anakaa mbali naye kidogo. Lakini Akinyi si msichana mzuri kabisa, si mzuri.
Na Milly amewahi kuambia kuna mahali alienda mahali huko Akinyi anafanya kazi akaishi huko. Kuna vitu alienda kufanya huko. Milly amewahi kuelezea kweli?
Hata hiyo sijui. Akinyi hajanielezea kitu kama hiyo. Hata Milly hajanielezea kitu kama hiyo. Mimi nakwambia hawa watoto wamenitenga. Wanasemanga mimi ni mshamba.
Sasa unaona huyo Mili mama, acha sasa nikuambie. And I'm sorry I'm telling you this, as much as your pressure iko juu, Mungu atakusaidia tu. Huyu kijana wangu Mili alikuwa anasukumwa kwake na Akinyi amuoe cha lazima. Sasa alikuwa anasema kama hakuna ndoa hapa harudishi anything.
Yaani huyo tunaongelelea ni Akinyi niliyemzaa mimi. Niliyembeba kwenye hili tumbo langu miezi 9. Ndiye amefikia hapo mpaka kumuoza dadake bila mimi kujua. Cha lazima lazima.
Wewe hujui Akinyi anapenda pesa.
Na Akinyi hiyo sasa ndio huwa inamharibu. Pesa alizipenda mpaka akiwa shuleni alizipenda mpaka school fees nilikuwa nikimpa. Anafanyia mambo mengine. Mimi niliishi kupeleka pesa mimi mwenyewe shuleni. Zile za kumpatia hivi hivi. Ilikuwa ni bahati bahati ikifika. Ilikuwa ni bahati bahati ikifika hiyo pesa. Akinyi amenisumbua.
Na unajua
Akinyi amenisumbua.
So wewe hakuna kijana kwako na baba yake mliachana.
We pole.
Baba tuliachana. Sasa ni mimi nateseka na huyu Akinyi na huyu Mili.
So kuna watoto tu wawili Akinyi na Millicent.
Ni hao wawili na wajukuu wangu. Sasa hata nikawa nimejua pia nimepata mjukuu wa tatu hapa, lakini sasa mambo vile alikuja akakuwa mambo mengine mengine, hata hii maneno hata sitaki kuisikia mimi. Nasikia ni kama nitalipuka.
Na unajua mahali anaishi? Unajua mahali anaishi mama?
Mimi kwa Akinyi sijui.
Kwa hivyo unajua tu bado ako pale pale akilea kijana.
Yeah, mimi najua pale pale penye alikuwa ameajiriwa kama mjakazi.
We, na hujaijiuliza mama hizi pesa zote zenye anapata anatoa wapi kwa kijakazi hiyo?
Mimi hata si rahisi nikijua Akinyi akiwa na pesa ama hana. Yeye hupeleka mambo zake hivi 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 na kuni avoid sana.
No. Okay.
Akinyi hatuwezi kaa hivi na dakika 10 tuongee kama mama na mzazi.
So
Kwa sababu yeye pia akiona pressure yangu imepanda, wewe inapanda vibaya. Yeah.
Milly hajai kuambia eti Akinyi alimwambia asiende kwa wanaume na pesa.
Hiyo naye alimwambia, hiyo alianza kumcontrol tangu akiwa msichana, ndiye ameanza kumea matiti, akaanza kumuonyesha mambo ya vijana. Akaanza kumuonyesha vijana vijana, tena anamwambia mpaka wale mashuga daddy wenye pesa. Ambia wachana na hawa vijana hawana kitu. Wachana na hawa vijana wa shule hawana kitu. Anamtafutia mpaka mijizee yenye magari na pesa. Haya yote nilikuwa nayasikia, nilikuwa nayaona, lakini mimi sina la kusema.
We?
Nilikuwa sina la kusema mimi. Pengine tu nielezee niko na ndugu mmoja na dadangu mmoja. Naye nikiwaelezea wanamuogopa Akinyi.
No.
Wanasema kama ni mambo ya Akinyi, deal naye peke yako.
Kwa hivyo hata hakuna mtu anataka kukaa chini na Akinyi amuongelesha, hawezi sikia anyone.
Akinyi hasikii yeyote. Kwa boma sisi wote tunaogopa Akinyi, mpaka wale wazee wale hata majirani. Akinyi tunamuogopa sana. Kwa sababu ni msichana don't care, ni msichana hasikii na ana mdomo ambaye unaweza ropokwa maneno yoyote mbele ya wakubwa wake. Sasa hizo aibu pia wanajaribu kuzi avoid sana. Yeah.
Na baba yake hawezi muongelesha.
Si unasikia baba yake hayuko?
Umesema mliachana ama iko?
Baba tuliachana miaka ya kitambo sana. Mimi ndio nimelea hawa watoto peke yangu.
Huwezi jua vile unaweza mpata, labda anaweza msikiza.
Labda anaweza sikiza baba yake.
Sasa kama waliachana hiyo itakuwa ni ngumu, si ndio?
Itakuwa ngumu sana kwangu, ni miaka nyingi sana. Hata pengine alioa huko mahali alienda, ama pengine hata hayuko, sijui. Sijui mambo zake anyway.
So nani anakusaidianga kama chakula nini ama hakuna?
Mimi na hiyo shamba yangu ndogo, sehemu ndogo ambayo nilibakishiwa hapo karibu na nyumba, hapo ndio nafanya ukulima wangu. Nipande mboga pale, vitunguu vyangu pale. Halafu pia mimi si mvivu vile. Naweza nikaitiwa na majirani shamba nikawalimia limia kidogo.
Yaani mam, unalima kwa shamba na mtoto wako ako na mamilioni pesa. Hii ni aibu.
Mimi hata kufua ninafulia watu nguo ndio niweze kujilisha. Niweze kujisuna kwa nyumba niko tu peke yangu.
Na Akinyi kwa mali yo, hata gari zenye wewe alikuwa anatuma zinunuliwa, Akinyi anazimanage kila kitu yako na do, so hakuna kitu anakupeanga kabisa.
Nawaambia Akinyi ni mtoto mbaya, ni mtundu, ni mchoyo. Ana ubinafsi, anajipenda yeye mwenyewe. Avae vizuri, akule vizuri. Mimi hata saa zingine unajua mwanadamu pia lazima huwa anaguzwa. Anaweza kuja kama mara moja tu sana. Nione amenifanyia ka shopping kama 500 peke yake. Kama nyama ni karobo. Pesa. Nakwambia nitaachua 200 ndugu yangu. 200 nitasema Akinyi anisaidie na nini? 200 tu ndio Akinyi anaza. Hiyo ni pesa nyingi sana, naambia hiyo itakusukuma sukuma kabla nirudi. Haya, nikimuuliza waenda wapi? Usijali, tuko pamoja. Usijali mama. Mimi bado ni Akinyi ule ule wako. Na ndio hivyo.
So anakuja kwako ana drive lakini nakuachia 200. Pole sana. Naona umeenda through a lot na Akinyi.
A lot, a lot, a lot.
Mimi tuliambiana hapa na Maisana na Msafiree, labda mamake atamsikiza. Sasa mimi hata unaniambia hizo story nashindwa nani atamsikiza? Atamsikiza nani amkalishe chini?
So na shamba ni hiyo ndio peke yake muliuza ama kuna ingine pia aliuza?
Shamba babake alikuwa mwenye mali. Mzee wangu alikuwa mwenye mali. Aliacha mashamba na akaacha maploti. Punde si punde mimi nikienda kwa ploti nakuta imejengwa mansion. Nikiuliza aliuziwa na Akinyi.
We?
Na Akinyi ashai ni threaten kuniua. Sasa namuogopa sana. Kukimiza kwa sababu ya kufuatilizia mambo ya maploti zenye ameuza za babake na mashamba zile niliachiwa.
Kukuua kwa nini?
Pia ni mjanja, huwa kila kitu nikificha kwa nyumba lazima atakipata. Title deeds, chochote nikiweka mahali nimeficha, Akinyi huwa anapata. Huwa amepewa akili zingine zenye huwa sijui zilitoka wapi. Sijui zilitoka saidi yake na babake. Sijui, lakini Akinyi nyinyi mtadili na yeye. Kwa sababu mimi hapo mahali penye ninaishi ni hapo tu, sina mahali kwingine. Ni hapo tu.
Mi hata nashinda sana nitasema nini. So
Na ushai meet Mwangi?
Mwangi simjui.
Mwangi mam, ukimwona utamwonea huruma. Sasa wacha vile wewe unasema umeachiliwa. Aliachilia mzee babake Frank. Anakaa vibaya, yani hata kumnunulia hata kiatu hawezi. Anachukua pesa zote.
So bro, huyu amewahi kuja kwa nyumba na huko unajua ni mama yake?
Sikumbuki sana, ni kama alikuja kitambo. Ni kama alikuja nikiwa mchanga. Lakini mimi sijaijua mama ya Akinyi, mimi hata sijui watu wa Akinyi. Hata kina Milly ndo wamekuja juzi ndo nikawajua.
So hizo ng'ombe zenye Akinyi alileta, yeye ndiye alibaia huyo bwana yake. Alimbaia ndio wakaleta huko. So maybe ndio maana aliuza hizo ng'ombe. Sasa siwezi elewa.
Ehe, Akinyi.
So hizo ng'ombe zilikuwa nani alikuwa nyumbani? Ni wewe na?
Mimi nilikuwa nyumbani na huyo ndugu yangu ambaye ninakwambia. Lakini alipoona tu ile sura ya Akinyi, vile aliniambia dadangu, hapa sikai, manake hapata kalika. Ule ni Akinyi, hizo ni ng'ombe na ule ni mume wake. Hapata kalika hapa, malizana na ishu zako na mtoto wako na ng'ombe zenu. Mimi nimeenda. Basi punde si punde nilipompigia simu nikamwambia zile ng'ombe zishauzwa baada ya wiki moja. Basi ndiye alikuja kuniambia pole. Na alishtuka sana na akaniambia, si nilikwambia sitaki ishu zenu, manake ninajua hii boma yako na watoto wako. Na kama ndio hivyo.
So mazee, so sad. Na kama hivyo ndio kuko Akinyi anafanya mbaya, unajua. So ulimuona lini mwisho ama ni kitambo sana?
Akinyi mimi hata wakati wa mwisho wacha kumuona, kusikiza jumbe zake ni Milly alikuja nyumbani.
Huwa mnapigania simu kitu kama hiyo, hamuongei kabisa?
Mimi simpigii, ni yeye anipigie.
Manake nikipiga hawezi shika, nikiandika message hawezi jibu, ni yeye apige. Na nisikose kushika, na nisikose kumsikiza. Huyo ni Akinyi.
We?
Na ukose? Urudi umesema una ukose?
Mimi akinipigia nisikose kushika na nisiweke simu mbali kama ni Akinyi anapiga, na nimsikize kwanza kabla nimjibu. Amalize stori zake zote kama nina jambo, na si la kumuuliza maswali, manake maswali hapendi. Majibu yake huwa ni yanatoka kama moto hivi. Majibu ya kumaliza mtu. Na pia hii pressure yangu naicontrol sana kulingana na madaktari. Wananiambia ilitokana na Akinyi na nijiepushane sana na mambo za Akinyi. Ndio zinanimaliza mimi. Na manake mimi nataka kuendelea kuishi nione hawa wajukuu wangu wakikua. Inabidi nijicontrol tu nimpatie nafasi yake. Lakini mimi huwa namuombea Mungu, pengine siku moja atakuja badilika tu. Na ataniheshimu na atanipenda. Sababu hata upendo huwa siuoni kwa Akinyi ndani yake. Sioni vile ananipenda mimi. Mimi nakula tabu sana.
Na uko na nyumba mahali unaishi?
Nyumba niko nayo, nashukuru Mungu, ile niliachiwa na mzee.
Sasa uogopi siku moja atakuja uza mpaka hiyo nyumba yake?
Naogopa. Naogopa sana. Naogopa sana. Manake Akinyi. Sasa kwanza vile mnasema sijui ako na pesa, mnataka pesa zenu. The moment mtakapomfinya sana waregeshe kila kitu. Mimi kuisha nitamalizwa kila kitu mpaka nguo zangu. Mpaka hiyo nyumba, mpaka kila kitu. Akinyi atadili nazo. Yeah. Sasa ni nyinyi muamue, mkiwa mnadili na yeye huko, mjue pia kuna mzazi mwenye pia anaweza wekwa mahali pabaya. Kwa hivyo mniconsider pia mimi. Yeah.
Usijali hiyo mambo yake tutakushughulikia pia. Unajua hiyo maisha penye unasema unaishi nini na nini. Tutaona penye tunafanya at least pia usaidike, si ndio mama?
Ni sawa sawa. Nitashukuru sana.
Nitashukuru.
Yeah.
So na Milly aendangi job yote?
Milly aendagi job.
Oh.
Milly
Anakuambia kuna biashara.
So
biashara ya taxi.
So hizo zio zake, si ulisikia na nini ana control ya Akinyi ana control. So kuna vitu mingi huyu hajui.
Mimi mambo mingi sana ya Akinyi sijui.
So kazi yako mimi yenye unafanya ni kuosha manguo, kuosha watu nguo.
Kuosha nguo haswa sio ati nimeiweka kipaumbele sana. Huwa naweza nikawaoshea ile pesa kidogo nimepata. Mimi najua kwenda kununua mahindi na kuuza, napata faida juu. Mimi ni mtu nakaa chini na crochet yangu ninashona. Na huyo huyo Akinyi namshonea vitu. Huwa halipi. Anakuja ananiambia mamangu nimeona kitu kizuri, ninamshonea. Hapo ninajua ninamgonga kama 5,000 at least nijilipizie zile masiku hajanipatia kakitu. Ananiambia mama nitakurushia pesa kwa simu. 200 500 ninaingiaga.
So je, unaona na yeye? So unataka nikupatanishe na yeye leo?
Mimi Akinyi naweza taka tuonane na yeye. Nafikiri pengine tukiwa pamoja na nyinyi kidogo anaweza niheshimu jamani. Yeah.
Haya basi poa. So nimtafute.
Yeah, ukinitafutia Akinyi nitafurahi.
So na hamtapigana na yeye juu tuko hapa.
Mkiwa mimi najua kutakuwa na vita.
Yeah.
Tukiwa na yeye ndio huwa namuogopa.
Haya basi poa. Sawa.